Asante sana Mheshimiwa Jane Kihara, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, kiongozi wetu mkuu Bishop John Kariuki pamoja na mke wako na viongozi wote wa kanisa, na kanisa Redeemed Gospel Church, watu wa Naivasha, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Hata na mimi Bishop sitaki nichukue muda mrefu, nataka nikuwe mfupi wa maneno kwa sababu umetuhubiria vizuri sana na hakuna maneno mengine tunaweza kuongeza kwa hiyo maneno umetuhubiria. Lakini umeniweka sawa sawa, lakini tena ukaniweka wasiwasi. Nikasikia ni mzuri nikuwe Samson nipigane na Wafilisti. Lakini iko kitu nimeuliza Rigathi Gachagua pale ndio anieleze vizuri. Unajua mimi nasikia Samson alikuwa anaona skati mambo yake inaharibika. Sasa hapo mniombee sana ndio nisiingie hiyo line ya Samson, mambo yangu iende sawa sawa. Ndio msinipate siku moja nimenyolewa nywele na mjui nimenyolewa namna gani. Kwa sababu ile kazi umenipatia ni kazi ngumu. Umeniambia kazi yenye unataka kama kiongozi nipigane na Mfilisti mpaka tutoe Mfilisti. Lakini Mfilisti mwenye tunapigana naye hapana mchezo. Anataka mtu ajipange na ajipange sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka nikubaliane na viongozi ambao wamesema hapa, wamesema maneno mzuri na mimi nimekubaliana nao. Watu wa Naivasha, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutuchagulia Mheshimiwa Jane Kihara. Ni mama yetu na anatuweka sawa sawa. Mheshimiwa Jane Kihara alikuwa wakati wa UDA. Hata ndio mimi nashangaa watu wengine wanajifanya ni wa UDA sana. Siku ile UDA ilikuwa inatengenezwa kwake nyumbani. Na kama alitengeneza UDA, Mheshimiwa Jane Kihara tusaidie kwa chama ya Itungathi, tena tukue na chama mzuri zaidi, kwa sababu huko tumehama na tukahama na tukahama kabisa. Mumehama ama mjahama? So Bishop, maneno yangu ni machache sana. Vile viongozi wamesema hapa, hata nikasikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametuambia ile bei ambayo tutakuwa tunalipisha William Ruto akija hapa Mount Kenya. Akitaka tukuja mkutano yake 2000. Akitaka tupiga makofi 2000. Akitaka ngemi 3000. Akitaka tucheke 2300. Lakini haujatuambia ni kwa muda gani. Mtu hawezi kudanganya 1 hour, ni dakika 20 amalize na aende. Kwa sababu uongo unajua unaweza haribika masikio mtu akikudanganya kuanzia asubuhi mpaka jioni. So ni udanganya dakika 20 na kwenda. Nimesikia anakuja huko kwetu Nyandarua, anakuja ku launch project za zamani. Na ni sawa sawa, nyinyi mnajua hata akikuja ile maneno anasema. Hata mimi kabla sijafika hiyo next week naweza waambia vile atasema. Watu hapa Naivasha, nimekuja hapa, iko shida imetokea. Kumekuwa shida ya manyumba. Wakati nimekuwa rais, nimewajengea manyumba, muache kulala kwa msituni, kwa sababu mimi nikichaguliwa mlikuwa mnalala kwa msituni. Nyinyi mnajua alienda huko Northeastern, aliongea hata unadhani barabara inajengwa kesho. Iko barabara yenu watu wa Northeastern, siku nyingi imekwama. Barabara itoke Mandera, iende Modogashe, iteremke Koturo, iende mpaka Wajir, ifike Isiolo. Si mnajua vile atasema? Barabara itoke Mandera, iteremke Koturo, iende Modogashe, ifike Wajir, iende Isiolo, iende Nairobi. Ni uongo si uongo? Ni uongo si uongo? Basi na yeye tutamfanyia hivyo hivyo. Venye anatufanyia na sisi 2027 tunamtengenezea barabara. Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Limuru, ikuje Naivasha, iende Gilgil, iende Nakuru, iende Eldoret, iende Sugoi. Na ikifika huko Sugoi watu wanasema e. Kwa sababu hata na yeye ametuchosha na ametufanyia maneno mbaya. Mwisho kabisa Bishop, kwa sababu mimi sitaki niseme maneno mengi. Sisi kama viongozi itakuwa makosa kubwa sana wakati sisi tunanyanyasa wananchi na ile maneno ambayo sisi tunaona inatupendeza sisi. Ile pesa kidogo inapatikana, badala ya mtu mkubwa kama rais akuja aletee watu ya hapa maendeleo, anataka kuita Mama Jane Kihara ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua, aite Ngogoyo ampatie milioni 2 atoe Rigathi Gachagua. Kwa nini hiyo pesa ambayo unaokota, hii ambayo unazungusha, mpaka anasema sasa amefanyia Kenya kazi yote, ile kazi amebakisha ni ya kutupikia chapati? Na nyinyi mnajua chapati milioni 1 kwa siku moja, chapati milioni 1 kwa siku moja, na atatutengenezea na mashini. Hata mwambie huyo William Ruto na yeye, hata chapati haikuliwi hivyo. Kama ataleta mashini ya chapati, aleta mashini ya kitoweo, ndio tukulanishe hiyo chapati yake tukimpelekaga nyumbani. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Asanteni sana watu ya Naivasha, mimi ninawapenda sana. Ngai witũ amũrathime.